Yes, bana mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Sports, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, na mbele yako ni MWAYOMBO, mmoja mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Yeye anakwenda kutujuza yale ya kimichezo ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania baada ya sekeseke kubwa la dabi, mengi yakaibuka. Bwana kaka, uko poa kabisa?
Niko poa. Fresh.
Aisee, tumeelewa leo, tumekuja mbali, tumetoka ushuani, mabonde na milima
Na huku mmekuja ni ushuani huku pia.
au sio? Haya bwana, sasa sakata letu ili tuanze na wazee wa Young Africans. Sawa. Wazee wa Young Africans bwana, kwenye kikao chao juzi walizungumza pia kwamba kwanza wameanza kusema kwamba watakula rada na bodi ya ligi. Sijui umenielewa. Wakaja tena wakasema kwamba kwenye swala la wachezaji wao watakuwa wanawagomea kama bodi ya ligi na TFF wasipoungana nao kwenye kile wanachokidai kwamba ni haki yao. Kwanza hizi kauli zao wao zinamaanisha vitu gani?
Kwanza mimi naona ni kauli ambazo zisizovutia, ni kauli za kichochezi, kwa sababu kwa wazee tunategemea wawe na hekima na busara kutoka kwao, lakini kama wao ndo wanakuwa chanzo cha kutengeneza ugomvi zaidi, basi hatustahili kuwaona kama ni wazee wenye hekima. Yani ni vitu ambavyo havivutii kwa upande wangu. Mfano unasema utawagomea wachezaji, labda walikuwa wanamaanisha usiende timu ya taifa. Timu ya taifa ama Taifa Stars imekosea nini? Ama katika nchi yetu nani amewakosea? Ama kiongozi gani mkubwa wa nchi yetu amewakosea ili wawakataze wachezaji wasiende kucheza timu ya taifa? Hilo ni jambo la kitoto wazee wanafanya. Hiyo ni mkweli. Ni jambo la kitoto wazee wanafanya. Yani bifu lao wao liendelee kuwa na bodi ya ligi, lakini wasihusishe timu ya taifa. Yani
Labda wanaamini wakifanya hivyo ndo wanawakomoa na wenyewe.
hamna, yani kufanya hivyo ni kukosa uzalendo. Sasa itabidi watafute nchi yao. Yani kama watafika kwenye hatua kama hiyo, watafute nchi yao sasa ambayo wanaamini inaweza kuwasaidia.
Kwanza hayo mamlaka wanayo.
Ya?
Hayo mamlaka
Yani sioni kama wana mamlaka hayo. Yani sioni kama wana mamlaka ya kufanya hivyo. Hata kama wale wachezaji wanacheza Yanga au ni mashabiki wa Yanga, sawa? Mchezaji ameitwa timu ya taifa. Kila mchezaji duniani ndoto yake ni kuichezea timu ya taifa. Umeona? Sasa kama wewe mchezaji ameitwa timu ya taifa, afu unamzuia asiende kisa kuna kitu kilitokea. Mimi kila siku huwa nasema hii jambo si Yanga wenyewe ndio walisababisha, walianzisha. Wao waliwakataza Simba kufanya mazoezi taifa, Simba akagoma kucheza mchezo. Ilibidi wakae kimya wasubiri waone TFF wanasema nini. Yeah, kwa sababu kama nimesha kukuambia hapa, bodi ya ligi na TFF walijaribu sana kuwashawishi Simba wacheze mchezo, waligoma. Wakamwambia basi mcheze Jumapili, Simba walikataa. Umeona? Wakamwambia kama nyinyi mnaweza chukueni hizo alama tatu wapeni tu Yanga, haina shida. Yaani Simba walikuwa tayari kuchochote chochote ambacho kitatokea. Lakini bodi ya ligi pamoja na TFF wakaona hapa sio hapa. Naamini hata viongozi wa serikali wenyewe hawakupenda kile kitu kilichotokea. Wakasema ngoja tuipige pending hii mechi, baadaye itachezwa. Sasa mimi sioni kitu chochote ambacho cha muhimu ambacho Yanga wanakipambania hapa. Kwa sababu kama usema kuvunja kanuni, I say Yanga inaongoza kuvunja kanuni. Moja ya timu ambayo inajua kuvunja kanuni kwenye ligi yetu.
ni Young Africans.
Wewe fuatilia kwenye ligi tangu inaanza, mara nyingi sana utasikia waliingilia mlango sio wamevunja kanuni hiyo. Ndio maana mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja hapo. Nafikiri bodi ya ligi msimu ujao wakiangalia hichi. Timu ikiingia mlango sio, kata alama mbili.
Au tatu
Au tatu, pita nazo. Mambo yatakuwa hayatakuwepo. Hayatakuwepo kabisa.
labda kwa wanachokifanya Young Africans ni kama mtu ambaye ameandika nyimbo then akampa msanii aimbe, wao wakatulia pembeni. Wanatumia wazee, mara tunaona Haji Sunday Manara mwenyewe akazungumza, wao wamekaa pembeni, umsikii engineer akisema chochote, umsikii Ali Kamwe hata mahojiano na sisi sasa hivi hataki.
Yani mimi naamini wale wazee wanachokifanya kuna mtu yupo nyuma yao. Unajua kwenye issue yoyote ile ukiwa inatokea, lazima kuna mtu yupo nyuma yao. Isipokuwa mfano viongozi wa Yanga hawezi kufanya hivyo kwa sababu wanajua miiko ya uongozi. Wanajua pia wanaweza wakifanya hivyo ina maana kuna bani inaweza kaja upande wao. Yeah. Kwa mimi naamini kabisa wale watu kiona wanafanya vile, mfano kuna siku wameamka hata mashabiki wao ambao wana ushawishi mtandaoni wameamka na Wallace Karia, rais wa TFF, wanamwandama. Sasa kile kitu ambacho kimetokea pale unajua kabisa ni mipango. Sababu kama wewe mimi na wewe sawa, mimi na wewe tuna chat.
Lakini kama kuna kitu nataka kutengeneza bwana, labda haiwezekani mimi nitachoposti mimi Instagram kesho asubuhi na wewe posti hicho hicho. Lazima tuna kikao bwana, kuna sehemu kuna styling mmoja anasuka, anatengeneza mpango wake bwana, tukiamka kesho asubuhi tunaiataki TFF. Tunadili na nani? Na Wallace Karia. Tukiamka kesho asubuhi tunadili na bodi ya ligi. Umeona?
Mpaka kielewe.
Tunamwataki nani? Mguto. Kwa hiyo tu mnaamua tu bwana, kesho ni hivi na hivi na hivi. Na ndio maana mimi naamini wale wanatengenezwa. Yaani haiwezekani tu mtu akatoka huko anakotoka kama ameamka tu akaanza kuandika kitu fulani. Mimi nafikiri mashabiki wa Yanga, yani kama wanataka mpira wa Tanzania unyoke, cha kwanza waanze na viongozi wao ndani, wapite njia inayostahili, kusiwe na longorongo.
Kwa maana kwamba unaungana moja kwa moja na kauli za Wallace Karia.
100%. Wallace Karia anajua. Yani kama wanataka hivyo basi waache ujanja ujanja kupita zile njia za waanze kuacha kuingia milango ambayo haistahili. Yani wanyoke wao, kanuni zile zilivyo wazifuate vile vile. Afu baada ya hapo sasa waanze kuhubiri amani na kwa watu wengine.
Lakini mitaa inasema kama vile rais wa TFF madaraka yanamlevya, kauli nyingi anazozitoa huwa zinakataliwa na watu wengi.
Mimi siamini hivyo. Rais wa TFF mimi namuona amenyoka sana. Unajua hata Yanga wanapojivunia wale sehemu waliofika, hiyo ni kwa sababu yake, kwa sababu ya utawala wake. Wangejiuliza kabla ya Wallace Karia ligi ya Tanzania ilikuwaje? Umeona? Mimi nimesha kuona Wallace Karia anahojiwa siku moja hivi. Yeye ana vipaumbele vyake 11 alikuwa navyo pale, alitengeneza kama timu. Kuanzia yani unaanza golikipa hadi namba 11, lakini ile ilikuwa ni mipango yake yeye. Kwanza kwenye utawala, masoko, yani kila kitu wamekitengenezea njia sahihi. Na ndio maana unaiona ligi ya Tanzania leo unapoitaja hapa Afrika kwa rank za CAF inashika nafasi ya 6, lakini kwa lile shirika ambalo linatoa takwimu duniani inashika nafasi ya 4. Sio kwa bahati mbaya. Yes, viongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi wamepambana sana mpaka kufika hapa unapopaona. Yani, na ndio maana mi kuna wakati mwingine nawaelewa TFF kwa nini wanakuwa wanang'ang'ania ligi inakuwa mikononi mwao. Kwa hii scenario ambayo inayoendelea ya Simba na Yanga, ashumu ligi ndio wangekuwa kama ilivyo PSL pale Afrika Kusini, wameachiwa kabisa ligi. Yani chama cha soka chenyewe kinadili na mambo mengine huko. Kina kombe lake la FA, lakini upande wa ligi kuu wamewaachia kabisa. Hawahusiki na vitu vingi. Sasa jiulize, ligi ya Tanzania ndo wanaambia bwana jiendesheni wenyewe. Simba na Yanga watasumbua vibaya mno. Na unavyojua Simba na Yanga wana matawi kwenye hizi timu ndogo. Yaani mimi ningekuwa kiongozi wa hizi timu ndogo, kwanza ningeongoza mgomo wa hizi timu ndogo zote.
Ziachane na hayo mambo ya
Ehe, yani hizi timu ndogo libidi ziwaulize yani bodi ya ligi na TFF, kwa nini Singida ama kwa nini Biashara United ikikosea ama Mtibwa anakata point, JKT ikikosea anakata point, hawa wengine Simba na Yanga busara inatumika?
anaadhibiwa. Na Yanga busara inatumika
Nilimsikia mzee Mguto anasema 2021 Simba wangelalamika ndio walistahili kupata point kwa sababu kila kitu kilifanyika uwanjani, lakini wakawa wamekaa kimya tu. Ni mambo ambayo hayavutii kwenye mpira wetu, lakini yote kwa yote, hata kama ameshatokea sasa, mimi naamini itakuwa ni turning point nzuri sana. Tutakuwa tunaenda sehemu sahihi, watu wataanza kufuata sheria. Lakini Yanga wanapohubiri amani, narudia tena, wanapohubiri amani mtaani, kutaka amani, wahakikishe wanatengeneza kwao kwanza. Yanga wanapigwa faini nyingi sana za kukiuka kanuni.
Safishe kwanza.
Yaani haiwezekani wewe ukawa unadai amani kwa mwenzako wakati kwako kwenye ndani kuna waka moto.
Wanachokitaka sasa Young Africans kwa sasa hivi, si mnataka tufuate hizo kanuni, tuanzie na hii hapa, alafu na sisi tutazifuata kuanzia hapo, ndio maisha yanakuwa hivyo.
Sasa ile ni ngumu. Yaani wanachokitaka wao, mfano wanadai alama 3, haiwezekani, mechi haikuchezwa, nani aliwakagua?
Na wamesema hawachezi tena, wapo lazima kushuka daraja.
Yanga wanacheza wewe, yale maneno tu. Utanambia hapa. Itapigwa simu moja tu.
Bana, kuna taarifa gani nikaona kwamba kocha wa Tabora United ameliwa kichwa za ndani kabisa, kaifunga Yanga 3.
Hajaliwa kichwa, ameondoka mwenyewe. Yule ameondoka mwenyewe, hajaliwa kichwa bwana. Tabora hawezi kumla kichwa yule.
Na sababu kubwa anasema kwa sababu karuhusu kuifunga Yanga goli nyingi.
Hao watu wanaoongea ni wao. Ila kwa mimi nilivyosikia kutoka kwa mtu ambaye anamsimamia, yule bwana Tabora alikuwa wamlipi.
Wazushi.
Kwa hiyo hiyo issue kusema kwa sababu amewafunga Yanga sijui.
Afu na namba yake. Kwa sasa simu yangu haipo, nikikuonyesha. Nilikuwa na chat naye hata asubuhi hapa. Yule kocha mwenyewe. Yeah. Na nilimuuliza hicho kitu akawa anashangaa. Umeona? Yeye mwenyewe akawa anashangaa. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya watu, lakini mimi ninavyojua Tabora United walikuwa hawamlipi yule kocha. Ndio hali iliyosababisha kocha Alekunjo. Umeona?
Kasepa zake.
Kwa sababu mwanzo amekuja pale kama kijana anataka kuonyesha uwezo wake, akachukua timu, ameanza kuonyesha uwezo wake, bado akaona hakuna support kubwa anayopewa. Yes, ndio maana ameamua kuondoka. Yeah.
Sawa, tuhame hapo kwenye hayo masuala turejee. Mimi nataka leo hii tumzungumzie Elie Mpanzu pamoja na Ikangalombo Kapela. Hawa ni wachezaji wote ambao wanatoka Kongo, club moja ya AS Vita kule, na wengi ambao wanazungumza kwamba hawa walikuwa ni wachezaji wenye pea nzuri kipindi hicho wakihudumia katika hiyo timu. Watu ambao walifuatilia chani pia waliona katika yale mashindano jinsi ambavyo walikuwa wanabadilishana. Ikangalombo na Mpanzu, kwanza unaondoka na nani kwenye kikosi chako?
Naondoka na Mpanzu.
Unaondoka na Mpanzu.
Huwezi kutumia nguvu nyingi. Naondoka na Mpanzu. Naondoka na Mpanzu. Mpanzu ni fundi sana. Ana kila kitu anachokupa uwanjani, unajua. Wewe mwangalie, ana uwezo wa kuchezesha timu. Ukiangalia Simba inavyocheza hivi sasa, yeye ndo kama ball carrier, yani yeye ndo anatumika kuichezesha Simba. Mwangalie akija eneo la katikati ya uwanja kuja kuchukua mpira, anavyo drive kwa kasi kwenda juu. Na kitu ambacho ananivutia zaidi ni mchezaji anayecheza direct. Ni sawa na Ikangalombo vile vile, lakini kwenye upande wa ufundi Mpanzu amemwacha mbali sana Ikangalombo. Lakini na vile vile kwenye upande wa kutengeneza nafasi, hata kwenye ile timu wakati wanacheza pamoja bado mfalme alikuwa Mpanzu kwenye kutengeneza nafasi. Kwenye kufunga kati ya hawa wawili bado Mpanzu yuko juu ya Ikangalombo, kwa sababu Mpanzu ana vitu vingi sana anavifanya. Na hapo alipo Simba bado hajafikia ule ubora wake wa 100% unavyomuona anapocheza.
Mpanzu yule.
Bado.
Pale ametoa kama asilimia ngapi?
Yaani 70 hivi. So yule ambaye nilikuwa namfahamu mimi. Unajua usipocheza muda mrefu kuna vitu vinapotea. Kama ulizoea labda mchezaji alizoea akitoka upande wa kulia ama kushoto, akidash kidogo akiingia ndani, akiona uso wa goli anapiga anafunga. Akirudi sasa kama alivyorudi Mpanzu, akawa anajaribu kupiga, labda kipa kasave, kakosa, kasave, kakosa. Kuna kitu kinapungua kwake. Mpanzu goli la Tabora alipiga nje ya 18. Shoot kali sana upande wa kushoto wa golikipa. Mechi ya juzi ile ya Dodoma, ya siku chache zilizopita, yes. Hivyo hivyo, yani akipasa tu pop anashuti. Vile ndio vitu vyake Mpanzu. Yeah, yani Ikangalombo ni mchezaji mzuri kwa matumizi ya Yanga, kwa sababu ukizungumzia Yanga, mchezaji ambaye unaweza kusema labda anatumika kuichezesha timu Aziz Ki. Ya, huyo ndo mchezaji ambaye majukumu yote ya kuichezesha timu anayo. Ukienda Simba leo hii, mchezaji ambaye anaichezesha timu wakati huu ni Mpanzu. Kwa hiyo ni majukumu yao ni tofauti. Kwa hiyo Ikangalombo atatimiza majukumu yake, ni winga, anapenda zaidi kutokea upande wa kulia, lakini kwa Mpanzu hapana. Mpanzu ana daraja lake la juu sana. Yeah.
Ikangalombo anasubiri mbali.
Yani hapo hata ukiniuliza mara 100. Mpanzu hatari sana yule kijana.
Kama Ikangalombo 100 ni Mpanzu mmoja.
Huo mfumo wako unasema wewe. Labda nimuulize shabiki wa Simba yule Isaac. Njoo kwanza.
Atakubali, atajibu vizuri.
Anajua mpira huyu. Yo kae anajua mpira huyu.
Isaac, hebu tuambie.
Eh?
Ikangalombo na Mpanzu.
Kwa kweli mimi hapa Mpanzu naona yupo vizuri sasa kweli kweli. Kwa sababu mimi nilichomuonea yeye toka alivyoanza kucheza huku Simba, anajua kutoa assist nzuri, anatoa pasi nzuri, ananyosha miguu yake, anapiga long range shot, yani yale mashuti marefu marefu yale. Mimi ndio nilichomuonea kizuri.
Au sio? Unaipenda sana Simba ndio maana humtaki Ikangalombo.
Ndio. Hata sijui ni nani.
Haya, poa. Bana sawa, ukiachilia mbali hapo kwenye swala la Ikangalombo na Elie Mpanzu. Sawa. Kuna kauli alitoa bwana Wallace Karia. Najua upendai kuvizungumzia sana hivi vitu, lakini nataka nijue comment yako ipo wapi. Alisema bwana yeye atadili na vyombo vya habari vya Tanga. Maana nyewe waandishi wengine mko busy na mambo yenu. Wewe umemuelewaje kwanza hapo rais wetu?
Unajua ile kauli mimi sikuielewa. Nimeifuatilia sana.
Watu wanaichambua huko. Watu wanaichambua hatari huko.
Unajua ile kauli sikuielewa. Nyinyi hamkwenda?
Tanga. Hatukwenda.
Hamkupata mwaliko? Pole sana ndugu zangu.
Jana Yanga alienda kwa wazee Jangwani.
Alienda kwa wazee Jangwani? Basi anatumika na wazee.
Sasa hatujamuelewa.
Ila si sio kitu cha kuvutia. Mimi nafikiri atafafanua zaidi mwenyewe Wallace Karia, kwa sababu vyombo vya habari ndio vinaifanya ligi ya Tanzania kuwa kubwa, ama media hizi ndio zinaifanya ligi ya Tanzania kuwa on top. Umeona? So umeona bwana mdogo hapo anavyozungumza, anamzungumzia Mpanzu kwa sababu anafuatilia vyombo vya habari hivi ndio anamuona, kwa anajua Ikangalombo yuko hivi, Mpanzu yupo hivi, umeona?
Muona.
Sasa kwanza kuvigawa vyombo vya habari itakuwa sio jambo zuri kwa wao wenye mamlaka. Yaani watatukanwa sana, watasemwa sana.
Au kateleza.
Mimi nafikiri mzee wangu aliteleza tu.
Ameteleza kidogo.
Aliteleza tu, lakini baada ya kutoka pale alipokuja kuangalia ile speech, atakuwa yeye mwenyewe alisikitika.
Watu ni kama wanamlaumu mwandishi wa script hizi. Anayemwandikia bwana mheshimiwa azungumze hivi na hivi.
Inawezekana anaandika vizuri, sema mheshimiwa kuna wakati anapitiwa tu, lakini mtu mzima yule, ni mambo ya kawaida.
Jazba.
Alafu unajua ukweli anafanya kazi nzuri, ndio maana niliona hata waziri siku ile alisema utawala wako bwana unatisha sana. Kwa hiyo hizi ni changamoto, tunajua kila kitu kina changamoto yake. Kwa hiyo mimi nafikiri alikosea, ipo siku atasema jamani, vyombo vya habari, jamani, maisha yaendelee. Hivyo tu.
Anachutamaga yule. Yule akiongea imepita hiyo. Akiongeaga yule.
Sasa mimi namkubali sana ule jamaa. Ule udikteta wake ule.
Ndio na pengine ndio hivyo unatusaidia tunafika hapo tulipo.
Angekuwa yule mtu wa kusema bwana kila kitu ndio, singetoboa. Unajua Tanzania ni watu fulani hivi ambao wanapenda slope. Ukizidisha slope hawakusikilizi na hawafanyi chochote unachotaka wewe.
Wanaona
Achana naye tu huyu bwana. Lakini ukiona umekaza kidogo tu anaanza kulalamika, bwana huyu hivi na hivi hivi na hivi. Lakini unajua mimi Wallace Karia huwa ana trend Tanzania, Yanga, yani Yanga wakiona Simba iko vizuri huo mwaka.
Askari na
Wallace Karia anakuwa Simba.
hashtag yao unaijua Yanga.
Wanasemaje?
Hawamtaki.
Hawamtaki. Bwana, watatoka wao. Hao ambao wanasema hawamtaki, lakini sio Wallace Karia. Watatoka wao kiukweli.
Au ni kile ambacho kinasemwaga, tuna ile tabia ya kama TFF viongozi wakianza wa Yanga wanaenda Yanga Yanga Yanga, ikifikia utawala Yanga tunauondoa, wanakuja Simba Simba Simba. Sasa wanaona sasa hivi Simba utawala ulikuwa wa Simba muda mrefu pale TFF kwa wanavyosema, afu makombe anachukua Yanga. Sasa Yanga wanataka aondoke huu utawala wa Karia ambao wanasema ni Simba uje wa kwao. Sasa Simba wakifikiria wakija wengine hapa ni miaka 10 mbele hapo.
Mmoja ya marais wa TFF ambao wamewahi kufanya vibaya ni Jamali Malinzi, alikuwa Yanga ule jamaa. Yule jamaa angeongezewa miaka miwili mitatu mbele, inawezekana soka la Tanzania lingeanguka kabisa kipindi kile. Kwa hiyo alivyokuja Wallace Karia, wanasema wao ni Simba, mimi sijui, ila yeye anasema ni mwanachama wa Coast. Mimi hizo itikadi sijui.
Ila mimi nasema ni Simba kwa sababu nilimsikia hata Mheshimiwa Rais akikwambia.
Sawa, haya sawa. Lakini chini ya utawala wake Yanga wamechukua hat-trick, wamebeba mataji matatu ya ligi. Umeona? Sasa mimi siamini kama ameendekeza hizo itikadi. Ingekuwa hivyo angekuwa anawasaidia Simba kipindi kile. Chini ya utawala wake wamempiga Simba 5. Hayo ni maneno tu. Alafu unajua Wallace Karia ukitaka kujua hilo, ndio maana hata unaona CECAFA wamekuwa kimpa vyeo, ni kiongozi mzuri. Leo hii rais wa CAF anamkubali sana. Wallace Karia kipindi hicho Motsepe anaingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais wa CAF. Yes. Alimkataa kwa upande wake. Umeona? Lakini baada ya kuingia akamwambia bwana, mimi nisikuwa upande wako, yani hakuwa mnafiki, akamwambia kweli mimi sikuwa upande wako, lakini mimi leo nakuunga mkono. So unamuona leo kuna vitu vingi CAF analeta Tanzania, yeye mwenyewe ameshaula, amekuwa Mtanzania watatu kuingia pale kwenye kamati ya CAF. Umeona ni kama mjumbe pale. Kwa hiyo mimi naamini utawala wa Wallace Karia utakumbukwa sana Tanzania siku akiondoka.